Mwanamume mwenye umri wa miaka 55 ajulikanaye kwa jina la Mumo Nthiwa amefikishwa katika mahakama ya Machakos nchini Kenya akishtakiwa kwa kukutwa na vitu vinavyohusishwa na imani za kishirikina ikiwemo nywele, ngozi, kucha za binadamu na vifaa vingine vya kutisha. Kukamatwa kwa Mumo Nthiwa kulitokana na uchunguzi wa polisi kuhusu mauaji ya mwanamke mmoja aliyeishi Machakos. Wakati wa upelelezi huo, maafisa walimkuta Eric Makau katika eneo la Mbee Kathiani akifanya tambiko karibu na tanki la maji. Alipoulizwa, Makau alimtaja Nthiwa kama chanzo cha vifaa hivyo vya kishirikina alivyokuwa akitumia kutambika. Kwa mujibu wa mkuu wa upelelezi wa wilaya ndogo ya Machakos DCI Nzioka Singi, tukio hilo linahusishwa na mauaji ya Esther Katongo yaliyotokea mwezi uliopita. Ameongeza kuwa Makau alinaswa na familia iliyomlazimisha kueleza ukweli, ndipo akawataja watu kadhaa akiwemo Mumo Nthiwa. Baada ya upekuzi, polisi walivamia chumba cha Nthiwa na kukuta hirizi nyingi, picha za watu na vifaa vingine vya kidini na vya kishirikina. Nthiwa alikiri kutumia hofu kupata waumini na pia kudai kuwa yeye ni mhubiri, lakini akakana mauaji. Aidha, Singi amewataka wananchi kuwa makini na kuepuka kudanganywa na watu wanaotumia imani za kiroho kujipatia fedha. Hata hivyo, Makau ameachiwa huru baada ya kuonekana hana hatia ya mauaji au uchawi na mahakama iliyomwamuru vifaa vyote vilivyokamatwa viharibiwe kwa kuchoma moto.